Kaka yangu, dada yangu, nakushukuru sana kwamba umechagua tena kufuatilia channel hii ili upate kusikiliza vipindi ambavyo vinapita. Na ujumbe wetu wa leo ni imani, siri ya kupokea kutoka kwa Mungu. Imani, siri ya kupokea kutoka kwa Mungu. Tunapata ujumbe huu katika maneno tunayosoma katika Mathayo sura ya 21 mstari wa 18 hadi mstari wa 22. Naomba tusome. Asubuhi na mapema Yesu alipokuwa akirudi mjini, alikuwa na njaa. Akaona mtini kando ya barabara, akaukaribia, lakini hakupata tunda lolote ila majani. Ndipo akauambia, wewe na usizae matunda tena kamwe. Papo hapo ule mtini ukanyauka. Wanafunzi wake walipoona jambo hili wakashangaa, wakamuuliza, imekuwaje mtini huu kunyauka ghafla? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kama mkiwa na imani wala msiwe na shaka, si kwamba mtaweza kufanya tu yale yaliyofanyika kwa huu mtini, bali hata mkiwaambia huu mlima ng'oka ukatupwe baharini, nalo litafanyika. Lolote mtakaloomba katika kusali, mkiamini mtapokea. Naomba tuombe kwa ajili ya ujumbe. Baba, asante tena kwa sababu imekupendeza kutufundisha neno lako. Neno lako ni chakula cha roho zetu. Neno lako linatia uzima ndani ya miili yetu. Neno lako linatufungua. Basi naomba kila mmoja ambaye anasikiliza aweze kubarikiwa sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Yesu Kristo kama mwalimu ambaye alikuwa na makusudi makubwa ya kufundisha wanafunzi wake, akijua kwamba baadaye atakwenda kurudi kwa Baba, na kazi ambazo alikuwa akizifanya, kazi zile wanafunzi wake wataendelea kuzifanya. Alikuwa na hekima sana katika yote aliyokuwa akiyafanya pamoja na wanafunzi wake. Alifufua wafu akiwa pamoja na wao, si mara moja, si mara mbili. Vipofu walipata kuona, viziwi wakapata kusikia, viwete wakapata kutembea, hata waliopagawa na mapepo alikuwa akifukuza mapepo akiwa pamoja na wao, na wenye mateso na magonjwa mbalimbali, hao wote alipata kuwaweka huru akiwa pamoja na wanafunzi wake. Lakini ndani mwake wakati wote alikuwa anawaza ya wale watu ambao anakwenda kuachia huduma. Alikaa nao vipindi mbalimbali na kuzungumza na wao na kujaribu kutafuta kila ambacho alikuwa hasa anataka ndani mwake wawe nacho. Na sasa katika maandiko ya ujumbe huu ambayo tumetoka kusoma, Anatueleza ambavyo Yesu alipita mahali palikuwa ni asubuhi na mapema, na kando ya barabara palikuwa na mtini, na akaukaribia ili aone kama atapata matunda. Na baada ya kukaribia mtini ule haukuwa na matunda, aliona tu majani. Na baada ya kuona majani aliulani mtini ule, na kisha ule mtini mara moja ghafla ukanyauka. Na jambo lile likashangaza wanafunzi wake, wakaanza kujiuliza, imekuwaje Bwana Yesu kulani tu ghafla mambo yakawa hivi? Na Yesu akawa amepata muda sasa wa kufikia kile ambacho alikuwa anataka wanafunzi wake wajue. Kama una mazoea ya kusoma Biblia, utaelewa kwamba maandiko haya tunaona katika Marko yakizungumzia juu ya mtini huu kwamba ulikuwa si wakati wa mtini kutoa tini, si msimu wa mtini hiyo kutoa matunda, kama ambavyo na sisi tunaelewa ambao tuna miti inayotoa matunda nyumbani. Unaweza ukawa na mpapai, unaweza ukawa labda na mti ambao unatoa maembe, na si kwamba kila wakati kuna kuwepo na matunda hayo, lakini kuna msimu. Kwa hiyo tunapoangalia hasa hapa, si kwamba Yesu Kristo tatizo hasa ilikuwa kwamba amekosa matunda ya kula, bali alitaka sasa fundisha wale watu, wale wanafunzi wake, awafundishe imani. Haleluya! Awafundishe nguvu ya imani, awafundishe imani inaweza ikafanya nini. Na ndio maana waliposhangaa aliwaambia, ninyi mnashangaa, lakini nataka niwaambie, mkiwa na imani bila kuwa na shaka, jambo hili mliloliona ni jambo dogo, mtaweza kushuhudia hata mambo makubwa. Mtaweza kuambia mlima huu ng'oka, kapandwe baharini. Hilo si jambo dogo. Manake nini? Tukiwa na imani katika maisha yetu ya kila siku, tunakutana na mambo makubwa magumu, tunakuwa na haja mbalimbali ambazo wakati mwingine tukiangalia kwa macho yetu, akili zetu hazifikii, tunaona kabisa haiwezekani, hata tunayatoa katika mawazo yetu. Lakini hapa Yesu Kristo anatufundisha, haleluya, anatuonyesha kwamba tukiwa na imani, hii ndiyo siri ya kupokea kutoka kwa Mungu yale ambayo tunaona hayawezekaniki kwa akili za wanadamu, hatuwezi sisi kuyafikia. Kwa imani yote yanawezekana kwa Mungu. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake akasema hivi, lolote mutakaloomba katika kusali mkiamini mtapokea.
Lolote, lolote, hiyo ni neno pana sana, lolote. Sio kwamba labda hili, lolote. Maana yake tukiwa na imani, lolote tutakaloomba kwa Mungu tutapokea. Na somo hili litakuwa ni somo la kwanza, kwa sababu tutakuwa na vipindi mfululizo. Katika hivyo tutaweza kujifunza kwa kina, kwa mapana na marefu, ili tuweze kupokea baraka zote ambazo Mungu amekusudia kwetu katika jina la Yesu. Katika Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 6 tunaona Mungu wetu anasemaje kwa watu wake. Anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Mungu anapendezwa na mtu mwenye imani. Ametuumba sote, na kama muumbaji wetu, yeye ndiye mwenye kutujali. Kwa misingi tukimwendea yeye katika shida zetu, katika mahitaji yetu, katika magonjwa yetu, tukiwa na imani tunapokea kutoka kwake. Tunapokea kutoka kwake. Yeye amesema. Ndio maana kaka yangu, dada yangu, naomba usikose kufuatilia vipindi vijavyo. Ni vipindi vitakavyobariki moyo wako. Naomba neema ya Mungu ikae juu yako, uzima uwe juu yako, ili usije ukakosa, kwa maana najua vitakubariki na vitakutoa kwenye utukufu hata utukufu, katika jina la Yesu. Wakati ujao.